Father. Jesus. Jesus. The power. Jesus. Anointing. Kuna nguvu inashuka. Kuna nguvu ya tembea. Malaika wa Bwana, fanya kazi right now. Touch the name of Jesus, Lord. Reboshetekeribakataya. Oh yes. My Father, my Father, my Father, my Father. Thank you, Jesus, Lord. Night is a fire. Night is a fire. Night is a fire. A Pentecost anointing. Thank you, Jesus. Naomba keyboard itulie kiasi kwa sababu ya ile presence inashuka katikati yetu. Guy, hey. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Bas. Naona moyo wako ukiwa tayari. Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Siupokee. Naona ukiwa tayari. Receive it. Pentecost anointing. Anointing. Touch it the name of Father God. Hey, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo Holy Spirit. Holy Spirit, come down. Come down. Come down. Come down with him. Come down. Suka, suka. Suka, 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 suka. Suka, suka kwa sababu yetu. Suka, suka, suka kwa sababu yetu. Receive it. Pokea, pokea. Pata nguvu ya biashara. Pata nguvu ya biashara. Riboshataya, raboshete, ribakataya. We thank you, we bless you, my Father. You will worship you, my Father, Lord. Thank you, Jesus. Nasikia ndimi za mioto katikati yetu. Nasikia kupakwa na fire. Kupakwa na anointing. Fire and the Holy Ghost. Anointing. Naishi kwa watu. Mara ya kwanza, receive it. Mara ya pili, receive it. Touch. Moto, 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 moto. Mara ya tatu, receive it. Hey! Guy, guy, ndio hiyo power ya Holy Ghost. Ndio hiyo the power of the Holy Ghost. Ndio hiyo fire. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire. Fire. Holy Ghost. Fire. Fire. Touch. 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 Touch the name of Father Lord. Touch it the name of Father Lord. Holy Ghost. Anointed. Anointed. Fire. Fire ya moto. Fire. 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 Touch. Watu wapata anointing. Watu wapata anointing. Yes, Lord. Fire. Hey, touch. Ah. Yes, Lord. Fire. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Oh yes, Lord. Fire, Holy Ghost. Anointing. Touch, touch. Arabosata. Touch, anoint, anoint, anoint. Yes, Lord. Touch, touch in the name of Jesus, Lord. Rabosataya. Kuna moto, moto, moto. Touch. Eriabosataya. Rebosataya, Rabosata. Touch in the name of Father, Lord. Touch in the name of Father. Touch in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu ya mtoto huyu. Na mdedicate kwako, my Father God. Nikitangaza mkono wako ukawe pamoja na mtoto huyu. The name of Jesus, Lord. Thank you, Lord, my Father. Rabo shete keriba kataya. Pokea mafuta ya kufanya uendelee. Pokea mafuta ya kukufanya uendelee. Come here, come here, come here. Anointing ya kukupandisha in the name of Jesus. Na anayesimama kinyume na maisha yako, brother, Jehovah atakupeleka mbali. In the name of Jesus. Unaanza kuota ndoto ukiwa unashinda vita. Thank you, Jesus. Touch the name of Father God. Asante Yesu kwa sababu ya mafuta haya. Thank you, Lord. Nahisi ya kwamba kuna watu nataka kufungua katika maisha yao. In the name of Jesus, Lord. Thank you, my Father God. Kila roho inasimama kinyume na maisha yetu tunaivunja. Mambo saba. Jambo la kwanza, kila problem ya ndoa iko hapa inaisha. Kila aina ya roho ya ukavu ya kazi inaisha. Roho ya ukavu ya huduma inaisha. Roho ya ukame wa fedha inaisha. Roho ya kung'ang'ana maisha inaisha. Roho ya kupingwa kibiashara tunaikemea. Na roho ya kupambana kimagonjwa kwa mwili wako na kwa maisha yenyu tunakataa. Pokea upenyo huo kwa maisha yenyu wote. Receive it. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana Kristo anatenda. Thank you, my Father. Pata mafuta haya. The name of Jesus. The name of Jesus. Mambo ya ajabu na mambo inayeshangaza Bwana anakupea sai. Touch the name of Jesus. Receive it. The name of Jesus, Lord. Touch. Keraboshi makataya rabashote. Thank you, Jesus, Lord. We thank you, we bless you, my Father. We will worship you, my Father. Let the who brother anointing ya biashara. Inua mikono wako juu. Anointing ya biashara naiona katika maisha yako. Na dedicate you in the name of Jesus. Pokea neema hii. Touch. The name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Yes, niona watu kadhaa wanasumbuka kwa biashara. Come here. Come here. Nyuma ya huyu. The name of Jesus, Lord. Ribo shato riba kata. Saidia, saidia hiyo miwani ziharibike. Kila roho ya biashara inakutesa. Ninasikia kukiwa na fire. Baba, natia mafuta haya moto. In the name of Jesus. Ukawe juu ya hii, my Father. Na inapoweka mikono juu ya watu hawa through mafuta haya, wacha maisha yao ifunguliwe completely. In the name of Jesus, Lord. Saidia wengine wawezi wakajitembeza, wapepe ukiwaekelea pande ile. Oh yes, Lord, my Father. Kujeni pande hii watu ya biashara. The name of Jesus, Lord. Reke seke rabo shantaya. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu, amini pamoja nami ya kwamba kuna nguvu zimesuka za biashara katika maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Touch it the name of Father God. Pokea. Touch. Touch the name of Father. Touch it the name of Jesus. Pokea. Touch the name of Jesus. Thank you, Lord. Touch it the name of Father. Touch the name of Jesus. Receive it. Pokea. Pokea in the name of Jesus. Touch the name of Father. Touch.
Touch it the name of Jesus. Touch it the name of Jesus. Receive it. Biashara power. Power ya biashara. Touch, touch, touch it the name of Father Lord. Uweza wa biashara. Touch. Touch it the name of Father God. Uweza wa biashara uko juu yenu. The name of Father God. Yes. Touch. Touch it the name of Father. Hey, Jesus. Kuna kitu watu hawa wanapokea ya kibiashara, hata wewe uko na biashara. Touch it the name of Father Lord. Hata huyu Mungu alisema kuna business inakuja tatu. Receive it. Pokea in the name of Jesus. Rabo sheteke ya rabo shanta. We thank you, we bless you, my Father. Patiwe mafuta haya sasa, nikatae kila magonjwa. Hakuna. Oh yes Lord. Wachana na wanaendelea kuomba. Wacheni waendelee. Oh my God. Kuna magonjwa inakusumbua. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Magonjwa. Magonjwa inasumbua. Kristo ni wakati wa kukuponya. Yes Lord. Magonjwa inayetesa right now na ifungua kwa maisha yako. Kuna mtu ako na sukari mahali hapa. Hiyo spirit inaondoka. Naona Bwana akiponya. In the name of Jesus. Thank you Lord. Nani anakuwa akiumwa na tumbo? Ambaye anakuja kwa sababu ya tumbo. 1 2 3 4 5 6 7. Oh my God. Aya, anakuja akiumwa na kifua. Kifua ndio inakutesa, ndio unakuja kusimama kwa sababu yake. Jameni, huyu ako ndani ya roho huyu. Saidieni huyo. Ako chini ya upako wa roho. The name of Jesus. Kifua ni huyu na huyu mwingine na huyu mwingine. Thank you Jesus. Inua mkono wako juu, amini. Kuna uponyaji unakuja. Thank you Jesus. Uponyaji wa Holy Spirit power. Thank you Jesus. Fire, fire, fire. Fire full. Waendelea kuomba, usiombe ukiwa hapa. Tetea Pentecost. Fire full. Thank you Jesus. Ribo shataya. Kila magonjwa inasimama kinyume na wapendwa hawa. Nafuta hiyo spirit. Come out. Come out. Devil is a liar. Devil is a liar. Come out. Come out. Come out. Leta mafuta. Devil is a liar. Come out. Toka kwa maisha ya watu. Toka kwa maisha yao. Receive it. Touch. Hey, touch it the name of Father. Come out. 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 Toka kwa maisha yao. Come out. Toka kwa maisha yake. Toka kwa maisha yake. Hey, yes. Na dedicate maisha yako. Come out. Come out. Come out. Toka. Toka kwa maisha yao. Toka kwa maisha yao. The name of Jesus, Lord. Natangaza kupona in the name of Jesus, Lord. Ponywa, ponywa, ponywa. Funguliwa mdomo wako. Funguliwa mdomo wako. Devil is a liar. Oh my God. Ponywa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Oh yes, Lord. Moto, moto. Touch. Touch it the name of Father Lord. Nipatie mafuta hayo. Nipatie mafuta na ondoa kila magonjwa inasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kila spirit ya magonjwa. Fire full. Tumbo yako ipate wana. Touch. Tumbo yako ipate wana.
Ninatakasa tumbo yako. Receive it. Toa kila kitu kiko kwa tumbo hii. Ondoa. Ondoa. Ondoa kila kitu kimekamata tumbo hii. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Chochote kiliyeshika tumbo hii. Roho ya laana, roho ya laana naifuja. Come out in the name of Jesus. Oh yes, Lord. Dada Bwana ataonekana. Oh my God. Oh Jesus. Oh yes, Lord. Dada ni kulia nalia tu katika Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Toka kwa maisha ya mama huyu. Toka kwa maisha yake. Fire. Touch. Toka. Setani ambaye ulikula kitu, sahi nimenyonga hiyo spirit katika tumbo yako, na kutoka saa hii itakuwa na shida tena. Pokea. The name of Jesus. Wewe ulipewa kitu kwa kunywa, lakini unafunguliwa kutoka sasa. Hivyo ndivyo Bwana ananiambia. Ule mtoto ambaye alikuwa na shida niletewe hapa. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Pokea. Receive it. The name of Jesus. Touch. Niletee huyu apate fire. Moto. Moto wa Bwana. Touch. The name of Jesus. Oh yes, Lord. Rabo shati ribo kataya. Ala, ulikuwa na hii. Yaani unatembeaga na hii. Devil is a liar.
Wakati niligonjeka miguu ndio maana naendaga na hii.
Hii.
Sasa nikagonjeka, maana naendaga na hii.
Thank you, Jesus. Hii spirit inafaa iondoke ndani ya huyu mtoto. Asante Baba kwa sababu ya mgongo wa mtoto huyu. Maana kutoka saa hii ile nerve iliyoleta shida kwa hii miguu, hiyo spirit yaenda kuondoka in the name of Jesus. Na kila nguvu, kila roho haitakuwa na mamlaka katika hii miguu in the name of Jesus. Fire. Touch. Fire. Touch in the name of Jesus. Fire, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Simama. Ondoa hii kwanza. Kuja twende. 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 Hautaanguka kwa sababu Holy Spirit ako hapa. In the name of tatangaza hii miguu kupata nguvu yake. In the name of Kanyanga hii mguu wangu. Kanyanga. Endelea kukanyanga kabisa hata kama utasimama na mguu mmoja juu yake. Kanyanga. Kanyanga. Yes, asante. Kanyanga baada ingine hiyo mguu ipate nguvu yangu ya heaven spare part. Aha, simama vizuri. Wakasimamishe poa, kasimamishe vizuri papa. Kanyanga hii mguu yangu. Nataka usimame na mguu mmoja. Aya. Simama kabisa.
Hivyo ni kusema hii mguu ndio iko na shida nyingi. Haya, mshike hapa. Mshike hapa. Nikatae kile ambacho kinasumbua baada hii. Jehova, ninavunja kila roho ambayo inasimama kinyume na hii mguu. Ninaharibu kila mipango yote ya shetani. Kila roho inajiinua kinyume na mtoto huyu. Ninakemea hiyo spirit in the name of Jesus. Na kutoka saa hii, my Father, uponyaji wako Kristo Yesu unasimama unionekana. Asante toka kwa mikono, kwa vidole yake, oh my Father, na mpaka kupanda mpaka juu ya kichwa yake Kristo. Kuna spare part inajiweka right now in the name of Jesus. Asante my Father, maana watenda in Jesus name. Mwachilie. Kanyanga sasa na mguu hii vizuri tu, kanyanga kabisa. Hii mguu ndio iko na shida, wapendwa. Aya, kuja. Inaitwa tendo la faith. Kuja, kuja, kuja. Achana nako. Kavai kusikwa mara mbili nikiwa nakasika kalia hapa kwa madhabahu. Kaa chini, kaa chini. Tigana nako. Wacha msimsaidie sana. Sasa hapa hayuko katika kusaidiwa na roho. Somebody say amen. Ninaelewa hii mguu iko na shida katika huyu mtoto. Natangaza kutoka juu yake kwa jina la Yesu Kristo, kutoka hapa my Father, kuteremuka mpaka chini saa hii, in the name of Jesus. Hii mguu ninaukujua hivi. Le mkono sasa. Oh yes Lord. Tudie. Twende, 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 twende. Hakuna Mungu. We, huyu anahitaji mazoezi peke yake. Anahitaji mazoezi peke yake. Oh yes Lord. Kuja pande hii mami. Katoto yangu kuja pande hii. Wachana yeye, wachana yeye, ajipendue. Kule kusaidiwa sana, hakuna vile hii nini yake itakuwa na nguvu. Aha. Kuja. Aya. Mama yake yako wapi? Mama yake jameni. Mwenye ishara. Mama mtoto huyu jameni alienda wapi? Oh yes Lord. Ako wapi mama?
Ako na wageni. Alienda ako na wageni.
Ako na wageni. Huyu anawahi fanya vile anafanya saa hizi?
Hajai.
Anawahi jaribu kutembea hivi?
Ah.
Hebu kuja mami, mtoto yangu. Angalia yeye. Jesus. Yes. Yes. Aha. Sasa simama hivi. Najua amekuwa na uoga maana miaka yake yote anaishi kujisikiria kufanya hivi na hivi. Naomba mchungaji ukuje. Kuja mchungaji. Nataka nimuite aanze kukuja kufanya mikono yake hivi. Na ili asije akaanguka na mkaribia hapa nyuma, si ndio? Tumfanyise. Nataka ukuje. Hebu kuja. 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 Unasikiliwa nyuma huwezi anguka. Kuja. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. We, hatuoni kitu kwa hii mtoto.
Hebu nikwambie vile mtoto yangu Esther alitembea akiwa na miezi 8. Kakiwa kadogo, wewe katoto yangu. Kakiwa kadogo nilikawekelea kwa meza. Nikakaambia kuja, kuja mtoto yangu. Akaanza kukuja, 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 kufanya kaguu hivi, kakamguu hivi, kamguu hivi, kamguu hivi. Kakiwa na miezi 9 alikuwa anatembea na miguu kama watu wengine. Hivi ndivyo sasa miguu ya hii mtoto saa hizi ina behave. Jameni. Oh my God. Mpaka unatembea na ni mtoto mwenye imani, unasikia kitu.
Lazima nikienda kwa nyumba ni kama nimepona.
Amen. Kuna mahali unasikia ikiuma.
Hii mguu inakuwaga mzito nikitembea.
Hii mguu ya left. Kwa hivyo ndio inakaa kama inakufa. Na hiyo mguu wa left ndio ulinikanyanga akasimama naye. Ama mkumbuki? Alafu nikafanyisa mazoezi ingine. Hebu leta hiki kitu hii. Hiki kitu nikaa nacho miaka ngapi?
Nilienda hosi 2016.
Halo? Kwani miaka mingi aje?
Sasa niko na miaka 6.
Ulitembea na hii? Tafadhali tukubalianeni huyu mtoto asitembee na hii tena. Hii ni spirit. Mimi nafikiria hii operation naambiwa alifanywa ya mgongo, alifanywa juzi. 2016 unakuwa ukitembea na hii.
Wakati nilitoka hospitali nikapewa kwa hosi na daktari. Sasa nikaambiwa niwe nafanya mazoezi, mazoezi, mazoezi ya kutembea na hii.
Oh, kwa njia leo ukivaa hivi daktari alikuambia unisike vizuri. Kwa njia leo ufanyage mazoezi bila hii. Nanielewa? Mnanisika wapendwa? Tunaelewana na yeye ili miguu yake isoe kufanya nini? Asifanye na hii. Anataka namwachilia, anaendelea kusimama peke yake. Oh my. Thank you Jesus. Asante my Father kwa fire ya mafuta haya. In the name of Jesus. Simama nyuma yake asianguke. Na nipewe mafuta yale nipake uso wake. In the name of naona spare part ikirudi kwa huu mtoto. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sikiria hapo. Thank you Lord. Asante Mungu kwa sababu ya uponyaji wa hiyo miguu my Father. In the name of Jesus. Mtu aseme yeah. Niona mzee mwingine akiwa na problem ya miguu wa mbali. Ako wapi mami wa mzee? Lakini yake nadhani si problem ya nini? Nadhani yake ni sukari. Ni sukari? Eh? Oh, kidney. Simulete mami. Inua mabobo. Apate kidney nyingine. We, si niliwaambia niliona heaven. Si ndio hizi basi narudisha kwa hii watu. Ngai. Lazima wapate sehemu zao in the name of Jesus. Kama mtoto yangu aliondolewa problem ya ile kiroho nilikuwa nawaambia ilikuwa inamshika ya kifafa. Thank you Jesus. Saidia huyu dadi yetu. Oh yes. Kidney, alafu mguu inafanya nini?
Mguu ilikatwa.
Oh, ulikatwa. Oh. Okay. Yaani hapa una mguu? Ama ilikatwa hapa mbele hapa?
Ilikatwa huko mbele.
Oh. Baba, ninatangaza kwa hii mguu wa mzee in the name of Jesus, utakuwa ukitembea vizuri. Na ndio Bwana anakuja siku ya leo kwa sababu ya nguvu hii ya presence ya Mungu. Kidney ndio iko shida.
Kidney.
Inakuwaga wapi kwanza kidney? Hapa.
Pande hii.
Na pande hii na pande hii.
Wako na msiba wa dialysis, by the way, ndio hii. Hii utatoa. Dad, hii utatoa. Kwa jina la Yesu Kristo. Acha nitangazie kidney problem kurudishiwa spare part in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka mkono juu ya mzee huyu, ya kwamba vile ameambiwa na daktari na vile Bwana anekuwa anajua tu usipomsaidia ana mwingine. Anetoka Kandara, my Father. Niko na imani, imani hii, my God, ineponya mzee huyu in the name of Jesus. Wewe kidney problem, ninakuvuja, nalaani kila kasi yote ya setani, niregeza sehemu zake zote na siregeza hivi, toa hii kitu kwa maana hata sikia baridi sana. Anaweza. Kwa nini mnakataa kuabudu? Anaweza Bwana kweli.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Kwa sauti kidogo. Ulinionyesha spare part, my Father. Ninatangaza spare part hii, my Father, ikarudi kwa mzee huyu, my Lord, in the name of Jesus. Roho yote inajiita kifo haitakuwa na nguvu juu yake. Roho yote inajiinuaga kinyume na wazee kama hawa ana nguvu. Wewe roho ya kuharibu kidney yake, ninakuvuja na kukemea in the name of Jesus. Ninaomba spare part kwa mzee huyu, my Father, na kila misiba amewekwa kwa tumbo yake na kwa kifua, my Father, hayatakuwa na uweza. Asante Bwana, asante Mungu, kwa maana unatenda in Jesus name.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Nyinyi ni wasembe. Thank you Jesus.
Yesu anaweza Bwana, Yesu anaweza, anaweza Bwana, anaponya, Yesu anaponya Bwana.
Anaendaga kirini kirini kila Monday na Thursday. Kesi kotini. Okay. By the way, wakati wa service. Akiitwa kupokea pesa inakuwa kama mgonjwa. Mnakumbuka nikimwambia kuna pesa yake inakuwa ma service? Hiyo kitu hakuwa ananiambia. Hata simjui hata ni nani. Na hii kitu mnazoea kuvaa hii. Huwezi julikana wewe ni nani ukiwa kwa watu. Kwa hivyo mzee Hiyo kesi ninaikataa in the name of Jesus. Ninatangaza katika mzee huyu atateswa na magonjwa na ateswe na kesi. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, wewe wakili katika ulimwengu wa roho, usikie maneno ya mtumishi ya kwamba kutoka saa hii hiyo kesi in the name of Jesus usukue karamu na uweze kumaliza hiyo kesi, urudishie mzee huyu haki yake in Jesus name. Inaweza kutendeka katika ulimwengu wa roho. Wewe ulishindwa kujitizia, maana nguvu yako maybe ni kuweka wakili, lakini ukifika kwangu mimi ni wakili wa Mungu. Kwa hivyo kile nimesema na itimizwe katika ulimwengu wa roho in the name of Jesus.
Amen.
Hiyo pesa yako unekataa kupewa na Bwana alisionesa, natangaza katika maisha yake in the name of Jesus. Hiyo pesa irudi kwa mfuko wako. Alinatangaza in the name of Jesus. Wakati mwingine ukiitiwa hautakuwa mgonjwa, utaenda na uipokee in Jesus name. Pokea anointing. Mzee, uko na simu yangu? Usukua hapo kwa TV utanipigia. Uniambie vile unaendelea kwanza kwa sababu ya hii. Na hiyo mambo yako inaendelea. Thank you. Kutoka sasa Mungu anaanza. Amen. Ni Yesu. Kuna mtu ako na jambo? Yesu.
Ni Yesu, nasema ni Yesu. Ni Yesu, haleluya.
Thank you Jesus.